Kwa kutumia huu mshumaa unaweza kuvutia upendo au kurudisha upendo. Hapa ninamaanisha ule upendo wa kimapenzi, yani upendo kati ya mwanamke na mwanaume. Hii tunaita ni love spell. Na katika hii love spell tutatumia mshumaa mweupe. Lakini pia kama ukipata mshumaa wenye rangi nyekundu unaweza kufanya spell yako, kwa sababu rangi nyekundu huwa inavutia upendo. Kwa hiyo kama ukipata mshumaa mwekundu pia itakuwa ni vizuri, na mshumaa mweupe pia ni vizuri, kwa sababu mshumaa mweupe ni universal. Yaani mshumaa mweupe unaweza ukatumia katika spell yoyote ile, kuvutia pesa, kuvutia positive energy, kuvutia upendo, chochote kile. Lakini ukitaka kuwa specific ndo unaweza kutumia wa rangi fulani, kwamba nataka nivutie kitu fulani, upendo au pesa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ukiwa na mshumaa mwekundu itafanya kazi, ukiwa na mshumaa mweupe itafanya kazi. Nimetumia mshumaa mweupe kwa sababu mishumaa ya rangi huwa ina ugumu kidogo wa kupatikana katika maeneo mengi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, itafanya kazi na utapata mafanikio mazuri kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Hatua ya kwanza ya spell hii ni kuweka wazi kwa ulimwengu nini unataka. Unataka nini kitokee muda huo. Kwa hiyo hapa nitakupa mwongozo wa namna ya kuweka malengo yako wazi kwa ulimwengu. Unajua watu wengi huwa wanakuwa na intentions zao ndani. Yaani unakuta yeye lengo analifahamu ndani, lakini namna ya kulipresent lieleweke kwamba mimi nataka 1, 2, 3, huwa wanashindwa. Yaani wanashindwa namna ya kujieleza. Kwa hiyo nitakupa namna rahisi ya kujieleza kwa ulimwengu kwamba wewe nini unataka. Na unapojieleza vizuri, unaupa urahisi ulimwengu kuweza kukufungulia milango na kuacha kile unachokitaka kiweze kuja katika maisha yako. Kwa hiyo hii ni hatua muhimu sana, hasa katika love spell, kwa sababu wewe unavutia upendo uje kwako. Kwa hiyo hatua ya kwanza utatakiwa kuandika katika karatasi, je, ni nani unataka kumvuta aje kwako katika hiyo spell? Kwa hiyo utatakiwa kumwandika katika majina yake mawili, fulani bin fulani. Na hatua ya pili utatakiwa kuandika lengo lako la kufanya hii spell. Je, una lengo gani? Unataka kumvuta ex wako ambaye alikuacha au mliachana? Je, unataka kuzidisha upendo kati yako wewe na mpenzi wako? Au je, unataka kumvuta mtu akupende? Inawezekana una rafiki yako na unatamani sana kuwa naye katika mahusiano, lakini bado hamjaambizana hisia zenu. Sasa unataka umvute kwako ili aje kuwa mpenzi wako au aje kuwa mke wako au mume wako. Kwa hiyo hapo katika lengo utatiririka, utaandika ni nini lengo lako la kufanya hii spell. Na hatua ya tatu utatakiwa kuandika ni nini unatarajia baada ya kufanya hii spell. Kwa hiyo unaweza ukaandika labda ninatarajia baada ya kufanya hii spell fulani anipende, atangaze kutaka kunioa au anichumbie au atake kurudiana na mimi tena. Kwa hiyo utaandika kwa staili hiyo hapo. Hakikisha unazingatia hizo hatua tatu. Hapo utausaidia sana ulimwengu kuweza kutambua kwamba wewe ni nini unataka na kuweza kukufungulia milango na kuruhusu kile unachokitaka kije kwako. Kwa hiyo kuwa makini na unavyoandika na hakikisha unakuwa unaenda direct, yani usizunguke zunguke wala usifiche fiche. Kumbuka kwamba hii barua ni ya siri kati yako wewe na ulimwengu, hautamuonesha mtu yoyote yule. Kwa hiyo usiwe na hofu wakati wa kuandika wala usiwe na aibu yoyote ile. Hakikisha unatiririka kadiri unavyoweza. Ulimwengu utakupa kile unachokitaka. Ukishaweka wazi lengo lako kwa ulimwengu, sasa utatakiwa kuuandaa mshumaa wako kwa kuuwasha. Hakikisha unafanya zoezi hili siku ya Ijumaa, yani Friday. Utajiuliza ni kwa nini Ijumaa? Ijumaa inatawaliwa na sayari ya Venus. Venus inawakilisha uzuri, yani beauty, pamoja na mahaba, yani romance. Kwa hiyo ni siku nzuri sana ya kufanya love spell, kwa sababu ni siku ambayo inatawaliwa na sayari ya Venus. Katika ulimwengu, unapozungumzia mapenzi, mahaba au uzuri wa kitu fulani, Hapo sayari ya Venus inahusika kwa 100%. Kwa hiyo unapoifanya kwa siku ya Ijumaa utapata matokeo mazuri na yenye nguvu zaidi, kwa sababu sayari ya Venus ambayo ina control hivyo vitu ndio inakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo zingatia hilo. Kuna watu wananiuliza, je, nikifanya katika siku nyingine sitapata matokeo? Ukifanya Jumatatu, Jumanne, Jumatano utapata matokeo, lakini kwa Ijumaa utapata matokeo yenye nguvu zaidi. Kwa hiyo kama umejizatiti kweli unahitaji kupata matokeo mazuri yenye nguvu, hakikisha unafanya siku ya Ijumaa. Natumai hapo umenielewa vizuri zaidi. Sasa tuendelee na zoezi letu. Ukishawasha mshumaa wako kama hivi, hii karatasi yako ambayo uliandika lengo lako au intention yako, utatakiwa kuichoma katika huu mshumaa. Kuchoma maana yake sasa unauachia ulimwengu ukapambane na hayo malengo yako. So hakikisha unaichoma karatasi yako yote. Karatasi yako ikishaungua, sasa utatakiwa kuchukua karatasi nyingine ambayo haina alama yoyote kama hii unavyoweza kuiona hapa. Kisha utatakiwa kuandika jina lako pamoja na jina la huyo mtu ambaye unataka kumvuta aje kwako. Na hakikisha unatumia peni yenye rangi nyekundu. Kama nilivyosema, rangi nyekundu ni rangi ambayo inavuta upendo. Lakini pia kama utakuwa na marker pen nyekundu, unaweza kuitumia kuandikia. Haina shida, utapata matokeo kama ambavyo wengine wameweza kupata matokeo. Kwa hiyo utaandika majina yako mawili pamoja na ya huyo ambaye unampenda, unataka umvute aje kwako zaidi. Ukishamaliza kuandika unaweza kuona kama hivi. Sasa utatakiwa kuzungusha duara. Hili duara hakikisha unalizungusha, majina yenu wote wawili yanakuwa katikati ya duara kama ambavyo unaweza kuona hapa. Kama hivi. Baada ya hapa, hii karatasi yako utaiweka hapa kama hivi unavyoweza kuona. Hakikisha unafuata hatua kama mimi ninavyofanya. Ukikosea tu hatua hata moja, spell yako haitafanya kazi. Moja kati ya spell ambazo zinahitaji ufuate masharti kama inavyotakiwa ni hizi spell za mapenzi. Hakikisha unafuata hatua kama zinavyotakiwa kufuata. Kwa hiyo ukimaliza hapa, utaweka karatasi yako kama hivi, kisha utafumba macho yako. Utaweka mikono yako kifuani kama hivi. Halafu utakuwa unautizama huu mshumaa. Wakati unautizama huu mshumaa, utatakiwa kuvuta picha, yani tengeneza picha kichwani mwako kati ya wewe na huyo ambaye unampenda. Mpo katika moment nzuri, mnafurahi, mnacheka, yani moment yoyote ile ambayo wewe unatamani, yani vuta picha tukio ambalo wewe unatamani litokee au muwe mnalifanya pindi ambapo mkiwa wote, labda mnakula, mnakumbatiana, mnacheka, mnabusiana. Ivute hiyo picha akilini mwako. Kwa jinsi ambavyo unavuta picha hayo matukio, ndivyo ambavyo na yeye kule anaanza kukuweka akilini mwake na kuanza kukuwaza. Kwa hiyo hakikisha unavuta picha matukio mengi kadiri uwezavyo, na hakikisha unavutia picha matukio mazuri ambayo wewe unawishi yatokee mkiwa wawili. Unaweza kufanya tukio hili muda mrefu kadiri uwezavyo, na unaweza ukarudia tukio moja mpaka mara tatu. Yaani kwa mfano unaweza ukavuta picha unavalishwa pete na huyo mtu. Unaweza ukavuta hiyo picha mara tatu, unavishwa pete, unavishwa pete, au mnafunga ndoa zaidi ya mara tatu. Kadiri ambavyo unazidi kuvuta picha, ndivyo ambavyo na yeye anaanza kukuweka akilini mwako. Ulimwengu una nguvu sana, na kadiri ambavyo unaweka imani yako katika nguvu za ulimwengu, ndivyo ambavyo hizi nguvu zinaenda kuleta effect katika hicho kitu unachokwenda kukifanya. Na kumbuka kwamba unapofanya hili zoezi, unatakiwa uwe na vitu vitatu ndani yako. Kitu cha kwanza ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Kitu cha pili ni kuamini katika nguvu zilizopo ndani yako. Kila binadamu ana nguvu za asili zilizopo ndani yake ambazo zina uwezo wa kuamrisha chochote kile katika ulimwengu huu na kikatokea. Na kitu cha tatu ni kuamini kwamba Hicho unachokifanya kinakwenda kukuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo hakikisha hauna mashaka ya aina yoyote ile, hakikisha unajiamini, hakikisha unaamini kwamba hicho unachokifanya kweli kinakwenda kutokea. Na ukiwa na hivyo vitu vitatu, basi jambo lako litakwenda kukuletea matokeo mazuri kama ambavyo wengine wameweza kupata matokeo mazuri. Ukishamaliza kufanya zoezi hilo, sasa utatakiwa kuchukua hii karatasi hii hapa unayoiona, ambayo uliandika majina yako na majina ya huyo ambaye unampenda. Nayo utatakiwa kuichoma katika huu mshumaa. Lengo la kuchoma ni kuuachia ulimwengu uweze kupambana na hilo jambo lako. Ukishamaliza kuichoma hiyo karatasi yako, sasa utatakiwa kuuacha huu mshumaa uendelee kuwaka mpaka uishe wenyewe. Lengo la kuacha mshumaa uwake mpaka uishe wenyewe ni ile kuifanya spell yako iwe na nguvu kamili. Utakapozima huu mshumaa wako, maana yake spell yako itakuwa haijakamilika, yani itakuwa na nguvu nusu nusu. Kwa hiyo make sure unaacha mshumaa wako unawaka mpaka unaisha wenyewe. Mabaki yoyote yale ya mshumaa yatakayobakia, hakikisha unakwenda kuyafukia popote pale, na unapofukia hakikisha hakuna mtu anayekuona. Na kama mshumaa wako utakuwa ni aina ya ile mishumaa ambayo ikimalizika kuwaka haiachi mabaki, basi hili zoezi la kufukia wewe litakuwa halikuhusu. Sasa baada ya kukamilisha hili zoezi, utatakiwa kufanya zoezi hili hapa lifuatalo kila unapoamka na kabla ya kulala, ili kuipa nguvu hii spell yako. Unajua ninaposema spell, spell maana yake ni kutamka maneno, na maneno haya ni maneno yenye nguvu. Kwa hiyo nikisema love spell, maana yake ni kutamka maneno yenye nguvu ya kuvutia upendo. Kwa hiyo asubuhi unapoamka, yani baada tu ya kuamka, nenda kasimame mbele ya kioo chako cha chumbani kwako au sebuleni kwako, wherever. Jitazame katika kioo. Kisha wakati unajitazama katika kioo, anza kutaja sifa za mtu ambaye umemfanyia hii love spell. Mtaje kabisa kwa majina yake. Wakati unafanya ile zoezi, unaruhusu ulimwengu uweze kuelewa wewe upo katika level gani. Yaani umejiweka tayari kwa ajili ya kupokea nini. Ukisha jitazama katika kioo na kutaja sifa za huyo mtu ambaye umemfanyia hiyo love spell, kisha anza kujitamkia wewe mwenyewe maneno mazuri, na anza kujitamkia kwamba wewe unastahili kupokea upendo, wewe unastahili kupendwa. Kwa hiyo jitazame katika kioo, kisha anza kusema maneno yoyote yale, ni sio lazima unifuatishe mimi ninavyosema. Wewe sema mimi nastahili upendo, mimi ni mzuri sana, niko very beautiful au niko very handsome, ninastahili kupendwa na fulani, ninastahili kuheshimiwa, ninastahili kupewa upendo kwa kiasi kile ambacho mimi ninahitaji. Tamka maneno positive, tamka maneno yenye nguvu. Usijitamkie maneno ya unyonge, usijitamkie maneno dhaifu, usijitamkie maneno yenye negativity ya aina yoyote ile. Ujulishe ulimwengu kwamba wewe unastahili kupokea upendo mwingi kiasi gani. Ujulishe ulimwengu kwamba wewe unastahili kupendwa, wewe unastahili hiyo spell iweze kufanya kazi dhidi yako. Ujulishe ulimwengu kwamba wewe ni mtu mzuri sana hapa duniani, wewe ni mtu ambaye unavutia, wewe ni mtu ambaye watu wanakupenda na wanatamani kuwa na wewe. Hebu affirm, thibitisha haya maneno kwa kuandika hapo chini kwenye comment. Mimi ninastahili kupendwa. Na kwa jinsi ambavyo unaandika ndivyo ambavyo unainua, una rise nguvu zilizopo ndani yako. Kwa hiyo utatakiwa kufanya hili zoezi kila asubuhi unapoamka na usiku kabla ya kwenda kuingia kitandani kulala. Kwanza utaanza kuona wewe mwenyewe jinsi ambavyo unakuwa confident na unakuwa unajiamini, na yule ambaye umemfanyia spell utazidi kufanya ile spell iwe na nguvu zaidi kwake na kutengeneza attraction yenye nguvu zaidi kati yako wewe na huyo mtu. Utafanya hili zoezi kila siku mpaka pale ambapo spell yako itakuletea majibu.
Je, ni nani anaruhusiwa kufanya spell hii? Mtu ambaye anaruhusiwa kufanya hii love spell ya mshumaa ni yule ambaye anapitia moja kati ya hali hizi tatu ambazo ninakutajia hapa. Hali ya kwanza, yule mtu ambaye ameachana na mpenzi wake au amemwacha mpenzi wake katika wakati ambao anahisi bado walikuwa wanapendana, au wameachana lakini bado kuna upendo una exist kati yao. Kwa hiyo anahisi wakirudiana basi mapenzi yao yatakuwa ni mazuri na yatakuwa hayana shida yoyote ile. Hali ya pili ni yule mtu ambaye ana rafiki yake au ana mtu ambaye anamfahamu, anampenda sana, lakini bado hawajatamkiana, hawajaoneshiana hisia za kimapenzi. Sasa anatamani aingie katika relationship na mtu huyu, sasa hajui afanye nini. Unaruhusiwa kufanya hii spell ili kuweza kuweka connection ya upendo baina yenu wawili. Na hali ya tatu ni yule mtu ambaye tayari yupo katika mahusiano lakini ana mashaka na upendo wa mwenzie, yani anahisi kama mwenzie yupo mguu nje mguu ndani. Kwa hiyo anataka amuweke katika mstari zaidi ulionyooka, yani kama ni kupendana basi wapendane ile serious. Kwa hiyo unaweza kufanya hii spell na mkawa katika mstari ulionyooka katika mahusiano yenu. Usifanye hii spell kwa mtu ambaye tayari mlishaachana na amesha move on, yani ameshaanzisha mahusiano na mtu mwingine. Spell yako inaweza isifanye kazi. Na pia usifanye spell kwa mtu ambaye una uhakika kabisa hakupendi na alishawahi kukufanyia vitu vibaya. Spell yako inaweza isifanye kazi kwa sababu ulimwengu hauwezi kukuletea watu wabaya katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unafanya kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu mtu nikiingia naye katika mahusiano atakuwa ni mtu sahihi kwangu na atanipenda kweli. Na swali jingine ambalo unaweza ukajiuliza, je, ni lini nitapata majibu ya spell yangu? Spell yoyote ile huwa inaleta majibu kulingana na jinsi ambavyo wewe umeifanya kiusahihi, yani vile ambavyo inatakiwa. Ukiifanya kwa usahihi inaweza ikakuletea majibu hata baada ya masaa kadhaa tu. Kuna baadhi ya watu humu humu katika hii channel wameshatoa shuhuda zao nyingi sana na nimekuwa nikiziposti mara kwa mara. Baada tu ya kumaliza spell, mtu anapokea simu au anagongewa hodi mlangoni na yule mtu ambaye alikuwa anamfanyia spell anamgongea hodi kwa machozi akimuomba warudiane. Kwa hiyo itategemeana na jinsi ambavyo wewe umeifanya kwa imani kiasi gani au kwa userious kiasi gani. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi kwamba majibu ya spell huwa yanatofautiana baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo usivunjike moyo pale unapoona mwenzio amefanya spell baada ya masaa 5 tu amejibiwa, alafu wewe mwezi umepita hujaona majibu ya aina yoyote ile. Wewe tulia. Ulimwengu huwa unafanya kazi kwa aina tofauti tofauti kwa kila mtu, na pia situation zinatofautiana, yaani jinsi ambavyo huyu aliachana na mpenzi wake na wewe ambavyo uliachana na mpenzi wako kunakuwa na utofauti. Kwa hiyo hata ufanyaji kazi wa spell pia utatofautiana. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo cha msingi kuwa na imani, amini katika kile unachokifanya, jiamini. Utapata majibu na ulimwengu utafanya kazi juu yako. Ondoa mashaka, ondoa yale maswali unayojiuliza kichwani. Hivi lini atanipigia simu? Mbona hanipigii? Lini atarudi? Hayo majibu yanaua nguvu za ndani yako na pia yanaweka block kati yako wewe na nguvu za ulimwengu. Kwa hiyo acha ulimwengu ufanye kazi yake. Acha ulimwengu, fungua milango ya ulimwengu ifanye kazi dhidi yako. Hayo mashaka mashaka huwa yanakwenda kufunga milango ya nguvu za ulimwengu. Kwa hiyo jifunze kusarenda katika nguvu za ulimwengu. Jiachilie mzima mzima, acha ulimwengu ukufanyie maajabu na utashuhudia muujiza wako kama ambavyo wengine wameweza kushuhudia miujiza yao.
Mimi naomba tu nikwambie, huwezi kutambua uwepo wa nguvu za ulimwengu kama hujawahi kufanya spell yoyote. Fanya spell.
Matokeo yatakuaminisha kwamba ni kweli nguvu za ulimwengu zipo na zinafanya kazi. Na huu sio ushirikina wala sio Freemasons kama ambavyo wengi huwa wananiuliza maswali. Hizi ni nguvu za asili za ulimwengu ambazo ziliwekwa na aliyeiumba hii dunia ambaye ni Mungu. Kwa hiyo unayo hiari ya kuamua kuzitumia au kuto kuzitumia. Kwa wewe ambaye ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Asante.